Ambazo zinafaa. Kila mtu ako na sheria kwake. Sema ya kwamba kuanzia leo utakuwa ukienda kanisa. Bwana wetu inuwe sana. Na huyo mtoto hatakosa katika nyumba la Bwana. Bwana wetu inuwe sana.
Amen.
Amen. Ephesians, kitabu cha Waefeso. Waefeso ngapi? 6. Waefeso 6 na mstari wa kwanza. Waefeso 6 mstari wa kwanza, habari inaongea ya kwamba children obey your parent because you belong to Lord. Bwana atukuzwe. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Ha? Ni haki ya kila mtoto. Bwana apewe sifa. Kuheshimu na kutii mzazi. Bwana wetu inuwe sana.
Amen.
Na akasema waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Kuna mahali nataka mahali pale. Mstari wa 4. Bwana apewe sifa. So sijasema ya kwamba ati juu ni kiboko kwa mtoto, wewe unachukua kiboko unapiga mtoto wako vile tu unataka. Inasema nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu. Ũguo nĩ kuonania aciari nĩ tũcogothaga cia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Bwana apewe sifa. Badala ya kuchokoza mtoto wako, Biblia inasema namna gani? Lea mtoto wako kwa adabu. Haleluya. Unalea mtoto wako hata mgeni akikuja kwa nyumba. Bwana apewe sifa. Mtoto wako anajua ya kwamba kuna mgeni ameingia kwa nyumba. Bwana wetu inuliwe sana. Lakini sio unalea mtoto wako, mgeni akiingia ukimpatia chapati, mtoto ndio wa kwanza wako anaingia kwa sahani, anachukua chapati. Bwana apewe sifa. Lazima ulee mtoto wako kwa adabu. Bwana ni roho.
Amen.
Sio kukuja mahali pale mtoto anaitisha kitu mbele ya wageni. Haleluya. Unajua sisi watu ambao ni wa zamani tulikuwa tuna jicho peke yake ilikuwa inaongea. Wacha wale wa siku hizi, sisi jicho peke yake ilikuwa inaongea, unajua mama amesema nini, kukuangalia tu hivi una understand ni nini anasema. Wewe unaona mwana ukiroka hora chwa anaenda. Lakini leo mpaka wageni wakiingia, mtoto anacheza cheza na mgeni. Bwana apewe sifa. Nginya mgeni akauga kuu ndagacera rĩngĩ. Na rĩngĩ ũcio mũgeni nĩ your destiny helper. Na sasa amefukuzwa na mtoto. Bwana apewe sifa. Badala ya kuwachokoza watoto, tuwalee watoto kwa adabu. Bwana apewe sifa. Na kwa maonyo, onya mtoto wako akifanya dhambi, onya. Mwathani arogocwo. Hata ukisikia wamepigana kwa plot, jua ya kwamba pengine ni yeye amechokoza, na wewe ndagusaidi na mwana waku, onya yeye. Bwana apewe sifa. Chukua kiboko. Mwathani arogocwo. Akikula sukari kwa nyumba, chukua kiboko. Hapana chukua sukari tena unampatia. Akaria kilo ĩmwe na hĩndĩ ĩyo wĩna ageni na ndũrĩ na mbeca cia kũgũra ũngĩ manyue ndubia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtoto kuchukua chukua vitu kwa nyumba, wewe angalia mtoto wako vizuri, mpatie adabu na maonyo inastahili. Bwana wetu inuliwe sana. Unajua mimi maonyo yangu inakuwaga kubwa. Bwana atukuzwe. Mimi hata nikiweka simu yangu hapo, hata ishinde hapo siku mzima, haiwezi kuliwa. Bwana apewe sifa. Haiwezi. No nginya ndute watho. Mwathani arogocwo. Na wahitia, Bwana atukuzwe. Unajua kuna siku nilikuwa na nyahunyu kwa nyumba. Bwana apewe sifa. Hata saa hii iko. Lakini sijawahi chapa naye, lakini kuna kiboko. Na akikosea naitisha kiboko na analeta na anajua anapigwa na hiyo kiboko. Bwana wetu inuliwe sana.
Lazima tuwapatie watoto wetu adabu na maonyo mazuri. Bwana wetu ni sana.
Amen.
Si kusema ya kwamba tunajua kulea watoto. Haleluya. Lakini mtoto lazima tu play our part kama wazazi. Hawa wengine mengine yote tuashie nani? Tuashie Mungu. Bwana wetu inuliwe sana. Kwa sababu part yetu ni kidogo, lakini kuna part kubwa ya Mungu ya kuangalia huyo mtoto.
Amen.
Na ndiposa tuna dedicate watoto, tunawapeana kwa Mungu. Bwana aanze kuwashughulikia na kuwalinda. Bwana wetu apewe sifa. So wazazi msiwachokoze watoto wenu katika jina la Yesu. Bwana wetu inuliwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ingine inasema hapo Wakolosai 3 na mstari wa 21 inasema ya kwamba ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Mwathani arogocwo. Hiyo ingine imesema ya kwamba tuwapatie, tusiwachokoze, bali tuwalee kwa adabu na kwa maonyo. Bwana wetu inuliwe sana. Hapa naye Kolosai imesema ya kwamba tusiwachokoze watoto wasije wakakata tamaa. Unaweza chokoza mtoto wako na kumpatia maneno na vita ambaye haistahili, mpaka huyo mtoto anakata tamaa ya kukaa katika hiyo nyumba yako, anaondoka anaenda kuwa sokola. Bwana wetu inuliwe sana. So ni vizuri, na inaonekana hapa kama wazee, inaonekana kama kana kwamba ni sisi tunachokozaga watoto wetu sana. Bwana wetu inuliwe sana. Lakini hata wamama, unajua mama ndiye anakuwaga na mtoto zaidi ya vile mzee yako. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
So ni vizuri kila mtu ajue, usimchokoze mtoto wako asije akakata tamaa ya kukaa katika hiyo nyumba yako, asikate tamaa ya kusikiza vile wewe unamwambia. Bwana wetu inuliwe sana. Na hiyo ndio shida ya wale ambao hawakudedicatiwa, hawakupelekwa katika madhabahu ya Mungu. Bwana apewe sifa. Wakaombewa, wakadedicatiwa kwa Mungu. Na wewe pia sasa uko na mtoto, utafundisha mtoto wako njia namna gani? Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. So ni vizuri wapendwa, sisi wazazi ambaye tuko na watoto tuwalee watoto wetu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana wetu inuliwe sana.
Amen.
Nimalizie pale na Marko ndio sasa tuweze kuwapokea watoto kwa jina la Yesu. Marko 10, tusikie maneno ya Yesu alisema. Na tuliona ya kwamba Yesu alipelekwa, Bwana atukuzwe, alipelekwa katika nyumba la Bwana. Tuliona hiyo mambo yote. Bwana atukuzwe. Haleluya.
Amen.
Samueli tukaona ya kwamba alipelekwa katika nyumba la Bwana. Bwana wetu inuliwe sana.
Amen.
Musa alipelekwa katika nyumba la Bwana. Samson alipelekwa katika nyumba la Bwana. Ni wewe tu ambaye umebarikiwa na mtoto, hautaki kumpeleka katika nyumba la Bwana. Na hao wote walipelekwa nyumba la Bwana, tunaona ya kwamba walikuwa watu wakubwa, na siku ya leo tunawasoma katika neno la Bwana. Kwa hivyo kumpeleka mtoto wako katika nyumba la Bwana ni kumpeleka mahali pazuri, atafundishwa neno na atakaa katika hiyo njia na hataondoka. Bwana wetu inuliwe sana. Marko 10 na mstari wake wa 13. Kwa nini tuna dedicate watoto? Bwana wetu inuliwe sana. Marko 10 mstari wa 13 ndio kila mtu akaweza kuelewa. Marko inasema basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Mwathani arogocwo. Atĩ nao makĩoya ciana ciao iria ciarĩ nini magĩcitwarĩra Jesu. Bwana wetu inuliwe sana. Lakini wale wanafunzi walikuwa pale wakawakemea. Haleluya. Na hata siku ya leo kuna maroho ambaye inakataa wewe kuleta mtoto wako katika nyumba lake Bwana.
Bwana wetu inuliwe sana. Wanafunzi waliokuwa wamezingira Yesu walikataa watoto wasiende, naye Yesu akasema namna gani? Mstari wa 14. Ila Yesu alipoona alishukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie. Bwana wetu inuliwe sana. Na ndio unaona ya kwamba mtoto mdogo hafai kubatizwa. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mtoto mdogo anashukuriwa mikononi, anawekelewa mikono, anabarikiwa. Bwana wetu inuliwe sana.
Amen.
Lakini kubatiza mtoto mdogo, it is not biblical, it is a traditional. Bwana wetu inuliwe sana.
Amen.
For some men walikaa chini wakapanga itakuwa namna hii, but biblically kwa mtoto mdogo anastahili kushukuriwa mikononi. Bwana wetu inuliwe sana.
Amen.
Na ndio Yesu aliona vile wamezuiliwa, akasema waacheni watoto waje kwangu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Msiwazuie, kwa maana watoto wadogo kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Bwana atukuzwe. Lakini mtoto wako akifikisha 12 years, kama hajakuwa dedicated, huyo mtoto anastahili kubatizwa. Bwana wetu inuliwe sana. But we dedicate small children. Mwathani arogocwo. Ciana nini nicio tudedicataga, lakini si kubatiza mtoto mdogo. Bwana wetu inuliwe sana. Mtoto anastahili kuchukuliwa mikononi abarikiwe. Bwana atukuzwe.
Amen.
Hiyo ndio inastahili. So Yesu akasema msiwazuie, na akawaambia ya kwamba mstari wa 10.